Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru sana Allah kwa rehma zake na fadhila zake nyingi ambazo anatukirimu sisi waja wake. Rehma za Allah ziko nyingi, mojawapo kwa mfano sisi hapa tupo huru, tunapata nafasi ya kusoma na kiza chetu hiki, lakini watu huru, tukitoka hapa unakwenda unakotaka kwenda. Kuna wenzetu sasa hivi taa zinawaka, lakini hawako huru, kwa wapo katika mateso pamoja na kuwa wana taa. Sisi tunaweza tukalalamika hakuna umeme, lakini bado tuna uhuru, tunakaa hapa kwa hiari na tukitaka kuondoka tunaondoka. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Yusuf alipokuwa akitoka gerezani aliandika mlangoni, kwenye mlango wa gereza, akasema hadha qabrul ahyai, hili ni kaburi la watu walio hai. Yaani mtume wa Mungu alivyoishi pale, alipokuwa anatoka katika kulisifu gereza, akasema hadha qabrun ahya, hili ndio kaburi la watu walio hai. Sasa sisi kwa fadhila za Mwenyezi Mungu sasa hivi tuko hapa. Kuna wenzetu wako kule hawana makosa. Kuna wenzetu wako kule pengine walikosea kile alichokosea, pengine sisi tumekosea kikubwa zaidi, lakini kwa fadhila zake Allah sisi tupo nje, tuko pamoja. Kwa haya yote ni rahma na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tuwe tunazifikiria kwa kushukuru, kwa kusema alhamdulillah. Na naendelea na darasa yetu inshallah. Leo katika kitabu chetu cha Ihya Ulumuddin tutazungumzia maneno mawili ambayo tunayo sana, wakati mwingine mtu anashindwa kuelewa. Maneno hayo mawili si mengine isipokuwa moja al-Islam na la pili al-iman. Maneno haya al-Islamu wal-iman ni maneno yanayotumika sana katika dini ya Kiislamu, na ni vizuri yakajulikana vizuri ili mtu kuweza kujua maukifu yake kwamba yeye yuko wapi. Ndani yake kuna tafiti mbalimbali za wanazuoni ambazo tutazipitia kama alivyozihudhurisha Imamu Ghazali rahimahullah. Anasema albahthu alawwal, utafiti wa kwanza, fi mujibu lugha, kwa mujibu wa lugha, alhaqu fihi anna alimani ibaratun an tasdiqi. Kilugha imani ni kusadiki. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama anta bimu'min lana, bimu'min lana, wala wewe hutuamini. Kwa hiyo kwa maana bisidiki, yani wewe hutusadiki. Kwa hiyo imani ni kusadiki. Lakini alislamu ibaratun an taslim, Uislamu ni kujisalimisha, biidhani wal inqiyadi, kwa kunyenyekea, wa tarku tamarrudi wal abai wal inadi, na kuacha kukataa na kuleta upinzani. Walitasdiki mahallu hasa huwa alqalbu, na imani au kusadiki mahala pake ni moyoni. Walisani tarjumani, Na ulimi unatafsiri tu kile kilichopo moyoni. Ama taslim, ama kujisalimisha, fa innahu amu, yenyewe inakusanya fil qalbi wal lisani wal jawarih, yani Uislamu unakusanya moyoni, ulimini, lakini pamoja na nini? Na viungo. Fa inna, kwani kwa hakika, kula tasdiqi bil qalbi fahuwa taslim, kila mtu anavyokuwa amesadiki kwa moyo basi anakuwa amejisalimisha. Wa tarkul abaa wal juhudi, na ataacha kukataa na kupinga. Wakadhalika al-i'tirafu bil lisani, lakini vile vile atasema kwa ulimi. Wakadhalika ta'atu wal inqiyadi bil jawarih, lakini vile vile atatii na kunyenyekea kufuatanisha kwa viungo. Famujibu lugha, kwa mujibu wa lugha, fa innal islam a'ammu, Uislamu ni kitu kikubwa. Fa innal islam a'ammu wal imanu akhasu, lakini Uislamu ni kitu haswa. Fakana al imanu, imekuwa imani ibaratun ashraful ajza al islam, kwamba ni sehemu tukufu zaidi katika fungu la Uislamu. Fa in kana kullu tasdiq, kwa sababu kila mwenye kusadiki taslimu, anakuwa amejisalimisha. Walaisa kullu taslimu tasdiqan, na sio kila aliyosilimu amesadiki. Tumefahamu eh? Huu utafiti wa kwanza kwamba maneno haya mawili kilugha, kusadiki ni kuamini, ni kusadiki, na mahala pake ni moyoni, lakini kujisalimisha ni kitu kikubwa kinachochukua kusadiki, ambapo inachukua moyoni, inachukua katika ulimi na inachukua katika vitendo. Lakini kusadiki ambako ndio kuamini ni kipengele muhimu sana, ni fungu muhimu sana katika imani, kwa sababu kwa kawaida aliyoamini katika Uislamu, aliyoamini kwa dhati, automatically anajisalimisha. Na ndio akamalizia kwa kusema kwa hakika kila aliyoamini kwa dhati amesilimu, lakini sio kila aliyejisalimisha ameamini. Tuko pamoja eh? Kwa kilugha imani ni kitu kikubwa, kwa maana Uislamu huwa unakusanya vyote kilugha, kwamba mtu aliyojisalimisha, yani Uislamu unakusanya vyote, lakini ile fakta ya imani ndio yenye nguvu, na kila aliyoamini kwa dhati anakuwa amejisalimisha, lakini sio kila aliyojisalimisha ameamini. Kwa hiyo kuamini, anasema shekhe kwamba fa inna tasdiq taslimu aamu wa tasdiqi fa inna alislamu aamu wal imani akhasu. Imani ni kitu mahsusi, lakini Uislamu ni kitu kikubwa. Hii ni utafiti wa kilugha, kwamba kilugha, na ndio akaleta aya wama anta bimu'min lana, wala wewe hutuamini sisi. Watoto wa Nabii Yakubu walipokuwa wakimwambia baba yao baada ya kuondoka na Yusuf na kumwacha kule, wakadai kwamba ameliwa na mbwa mwitu, wakasema kumwambia baba yao, yani wama anta bimu'min lana, yani wala wewe hutuamini, maana yake hutusadiki. Kwa hiyo imani ni kusadiki na Uislamu ni kujisalimisha. Na hapa mfano mdogo tu kwamba kama vile kila mwananchi anatambua viongozi wake, lakini inawezekana ndani ya moyo wake hawapo. Kwa hiyo anajisalimisha kutekeleza amri, lakini inawezekana moyoni hayupo. Lakini wale washirika wake wanamwamini na wanampenda kwa dhati.
Kwa kila anayempenda kwa dhati hujisalimisha, lakini sio kila aliyojisalimisha kufuata sheria anampenda kwa dhati. Ndio Uislamu na imani kilugha, kwamba kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu ni muumini, kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea, kuonekana unatenda vitendo, lakini uumini ni kitu kinakuwa moyoni. Tuko pamoja? Utafiti wa kwanza, ani itlaki shar'a, lakini katika sheria, walhaqu fihi anna shar'a kad warada biistimaliha ala sabili taradufi. Ukija kwenye nasi mbalimbali, yani nukuu mbalimbali za kisheria, ili neno limetumika baadhi ya wakati kama linaleta mgongano, haya maneno mawili. Ala sabili ikhtilafi warada ala sabili tadakhul, kuna wakati maneno haya kama yanaingiliana, ama taradufi, au wakati mwingine yanapingana. Kauluhu, kwa mfano, fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin, akawatoa waliokuwa waumini, fama, tukawatoa waliokuwa waumini, fama wajadna fiha ghaira baiti minal muslimin, na haikukutwa nyumba isipokuwa ya Waislamu. Fama wajadna, na hatukuwakuta, fiha, hao katika watu walioamini, ghaira baiti minal muslimin. Kwa hiyo hapa maneno Muislamu na imani yameingiliana. Anasema tukawatoa waliokuwa waumini, tukawatoa humo waliokuwa waumini, na hatukuta nyumba isipokuwa nyumba ya Waislamu, hatukuwakuta isipokuwa katika nyumba ya Waislamu. Kwa hiyo hapa anasema maneno haya yameingiliana. Lakini kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya qaumi, enyi watu, in kuntum amantum billahi, kama nyinyi kweli mmemwamini Mwenyezi Mungu, fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, basi ni juu yenu kutegemea ikiwa nyinyi kweli ni Waislamu. Utaona kwamba kama vile Uislamu ndio mkubwa zaidi kuliko uumini, kwamba ikiwa nyinyi mmeamini kweli, basi juu yenu kujisalimisha kama kweli nyinyi ni Waislamu. Unaona? Yaani kama we ni Muislamu kweli, basi fuata. Ina maana Uislamu kweli ndio kitu kikubwa na uumini ni kitu kidogo. Hapa inakuja kama kuna mchanganyiko. Tuko pamoja eh? Yaani hili neno katika sheria huwa linakuja wakati mwingine linaonyesha kama kuna mgongano, lakini kilugha tumeona hakuna mgongano. Sawa eh? Aya nyingine anasema kalatil arabu amanna, na walisema Waarabu kwamba sisi tumeamini, yani Waarabu mabedui. Kul, sema ya Muhammad, lam tu'minu, hamjaamini, walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Tuko pamoja eh? Waarabu walisema sisi tumeamini, wakaambiwa msiseme mmeamini, bado hamjaamini sawa sawa. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tumefanya nini? Tumesilimu. Hii ni mfano anayotuonyesha kwamba hapa ina maana kwamba mtu aliyosilimu yuko juu kuliko mtu aliyefanya nini? Mtu aliyoamini yuko juu kuliko aliyefanya nini? Alosilimu. Wakati huku nyuma inaonyesha kwamba mtu aliyosilimu na aliyoamini ni kitu sawa. Huku kwingine akaja akaonyesha kwamba ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, ikiwa nyinyi mmemwamini Mungu basi ni wajibu wenu kumtegemea ikiwa nyinyi kweli ni Waislamu wa kweli. Kwa hiyo Uislamu unaonekana kama kitu cha juu. Ndio maana akasema kisharia haya mambo kuna wakati kama yanapingana na kuna wakati yanaingiliana, na ndio akatupa mifano mitatu. Mfano wa kwanza, Muislamu na muumini ni moja. Mfano wa pili, Muislamu yuko juu kuliko muumini. Mfano wa tatu, muumini yuko juu kuliko Muislamu. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo hapo ina maana neno lile lile linaingia. Anaendelea Sheikh Ghazal kwa kutupa mfano sehemu ya tatu, anil hukmi shar'i, lakini nini hukumu ya kisheria kuhusiana ya Muislamu na muumini? Anasema walislamu wal iman hukumani ukhrawiya wa dunyawiya Uislamu na imani kuna hukumu mbili za kidunia na kiakhira. Amma al-ukhrawiya, ama kwa upande wa akhira, fahuwa ikhraju minan nar. Upande wa akhira muislamu na muumini atatolewa katika moto. Wa manu takhlidi idha qala, na anakatazwa hata kaa milele. Yani muislamu au muumini akisha kufa atatolewa katika moto na mle hata kaa moto. Ametupa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, yakhruju minan nar, atatoka katika moto, man kana fi qalbihi mithqalu, yule ambaye katika moyo wake kuna chembe dharratin minal iman, ana chembe ya dharra ya imani, yani kiasi cha mdudu chungu. Mtu akiwa na chembe ya imani kidogo tu ya Uislamu ataondolewa katika moto wa Jahannam. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapa ni kwamba inaonyesha kuwa hukumu ya muumini na Muislamu kidunia na kiakhira. Tunaanza na kidunia, kwa akhira maana yake mtu aliyetamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah akawa na imani chembe tu, yeye hawezi kukaa kihukumu, hawezi kukaa motoni milele. Tuko pamoja?
Babu hajaelewa. Babu umeelewa?
Hajaelewa?
Babu huyu hapa.
Anasema kutokana na hilo, qala yazidu thalith wa huwa al-amalu bil arkan. Anasema wakad ikhtalafa, na wameikhtilafiana, wakad ikhtalafu fi hadha al-hukm ala madha yatarattabu, wameikhtilafiana wanazuoni kwamba hili jambo linaratibika vipi, yani linafuatana vipi. Waabaru anhu bi anna al-imani madha huwa, wakasema nini maana ya imani? Faman qail innahu mujarradi al-aqdi, yani kwa mtu yule ambaye ni ile tu mtu kuitakidi. Waman qailu yaqulu innahu aqd bilqalbi wa shahada billisani, kuna watu wanasema kwamba mtu aliyoitakidi tu inatosha, huyu hataingia motoni. Na kuna waliosema kwamba hapana, yule ambaye ameitakidi, yani ana imani ya Kiislamu lakini na ulimi ukatamka, wakasema huyu ndio hataingia motoni. Waman qailu yazidu thalatha, na wapo waliosema kwamba kinazidi kitu cha tatu. Wa huwa al-amalu bil arkani, nao ni kutenda nguzo za imani. Kwa anatueleza kwamba wanazuoni wamehitilafiana kuhusiana na huyu mtu ambaye hatakaa motoni milele. Wapo waliosema kwamba yule ambaye imani yake tu anaamini Uislamu, hata kama hakufanya chochote atatoka. Wako waliosema kwamba ambaye ameamini na akashahadia akasema kwa ulimi, na wako waliosema kwamba hiyo imani ndogo ni mtu kuamini kwa moyo na vile vile kusema kwa ulimi na vile vile akafanya matendo. Sasa anasema Imam Ghazali, anasema wa nahnu nakshifu al-ghatai anhu fanakulu min jamii baina hadhihi thalatha fahuwa khilafu fi anna mustaqirra aljanna fahadhihi daraja. Anasema katika haya mambo matatu, ambaye amekusanya mambo haya matatu, huyu atakaa atatulia katika pepo. Jazakallahu khair. Huyu atakaa katika pepo. Sasa anafungua, anasema darajatu thania, yani ya kwanza ni kwamba mtu ambaye amekusanya mambo haya matatu atatulia peponi bila tatizo lolote. Lakini wa daraju thania, kwamba daraja ya pili, anyujada ithnani ba'dhu thalith wa ba'dhu thalith, kwamba wengine wamesema kuwa huyu ambaye atatoka motoni na kuingia peponi ni yule ambaye ana mambo mawili na ana kiasi cha mambo matatu. Wa huwa alqaulu, naye ni yule ambaye ameamini kwa kusema maneno, wal aqdi, lakini vile vile anaitakidi, wa baadhul amali, na baadhi ya matendo. Walakin, isipokuwa irtakaba swahibahu kabiratan, lakini amefanya maovu, mambo ambayo ni madhambi makubwa, au baadhi alkabair, au amefanya baadhi ya mambo maovu makubwa, mathalan kuua, Mathalani kumsingizia mwanamke ambaye amejistiri kwamba amezini, mathalani kufanya uchawi, mathalani kufanya shirki, mathalani kuwaasi wazazi wawili. Wapo waliosema kwamba atakayefanya, atakayeamini akasema kwa ulimi na akatenda matendo, baadhi ya matendo tu mema, hata kama akafanya haya madhambi makubwa atatoka katika moto. Lakini kuna dhehebu linaitwa Mu'tazila, lenyewe linasema kwamba mtu yeyote anayefanya dhambi huyu ni motoni moja kwa moja. Tuko pamoja? Na sisi hilo hatuna kazi nalo. Tuko pamoja eh? Adarajatu thalitha, daraja ya tatu, an yujadu tasdiqi bilqalbi wa shahadatu billisani duna al-amali biljawarih. Anakutwa mtu amesadiki kwa moyo na ameshahadia kwa ulimi, lakini hajatenda matendo mema. Wakad ikhtalafu fi hukumihi, na wametofautiana wanazuoni katika hukumu yake. Fakala Abu Talibul Makki, amesema mwanachuoni anaitwa Abu Talibul Makki, al-amalu biljawarihi min al-imani, kutenda amali kwa mwili ni katika imani, wala yatimu dunahu, na haiwezi kutimia imani bila kutenda. Wadai ijma'u fihi istidalla bianahu, akaleta aya inayosema alladhina amanu wa amilu swalihati, wale walioamini na kutenda matendo mema. Kwa hiyo anasema kwamba mtu ambaye anatenda matendo mema. Wanazuoni wengine wakasema la yakfuru ahadun illa ba'da juhudi liman akarra bihi. Wanazuoni wengine wakasema kwamba hawi mtu amekufuru mpaka apinge lile ambalo alilikiri. Yaani kuna kauli moja wanazuoni wanasema kwamba kile kinachomuingiza Uislamu mtu ndio kinachomtoa. Yaani kwa mfano mtu akazini, akaiba, akanyang'anya, akawaasi wazazi wawili, akafanya, lakini hajakanusha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, huyu hajatoka katika Uislamu. Tuko pamoja eh? Wanazuoni wanasema, wakatoa hadithi ya Bwana Mtume, la yakfuru ahadun, hawi amekufuru mmoja wenu, illa baada juhudi, mpaka awe amepinga liman akarra bihi, kile ambacho alikuwa amekikiri. Kwa hiyo msimamo wa tatu hapa ni kwamba daraja ya tatu ni kwamba atakuwa mtu ametamka shahada kwa ulimi lakini hajatenda, bado ni muumini. Ingawaje kuna ikhtilafu. Mwanazuoni huyu Abu Talib al-Makki yeye anasema ili uwe muumini lazima uunganishe vitu viwili, alladhina amanu wa amilu salihat. Lakini wenzio wanasema hapana, huyu ana imani. Kwa sababu gani? Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema la yakfuru ahadun, hawi amekufuru mmoja wenu, illa baada juhudihi, ila baada ya kupinga lima akarra bihi, kile ambacho alikuwa amekipinga. Daraja ya nne, an yujadu tasdiqu bilqalbi, anakuwa mtu ameamini kwa moyo, kabla an yantika billisani au yashtaghila bil'amali wa mata. Anakuwa mtu ameamini kwa moyo kwamba Uislamu ndio dini sahihi, lakini kabla hajatamka la ilaha illa Allah na wala hajajishughulisha na matendo mema akafa, fahuwa naqulu mata mu'minan. Imam Ghazali anasema huyo kafa muumini, ni Muislamu huyo, bainahu wa baina Allahi taala, lakini ni Muislamu mbele yake yeye na nani? Na Allah na Mola wake. Kwamba mtu ameamini. Kwa mfano juzi juzi hapa kaja kijana mmoja nikamsilimisha hapa, kamleta mtu, yule mtu alomleta, bwana, nimekuja na rafiki yangu anataka kusilimu, nikaona nimlete kwako umsilimishe. Nikamwambia sawa. Nikamwambia bwana, wewe vipi, umependea nini Uislamu? Akasema mimi nimekuwa nikisikiliza Radio Imani muda mrefu na nikapenda Uislamu, lakini nikawa sijui nitapataje, yaani namna ya kufika na kusilimu nilikuwa sijui. Sawa, sasa Akasema sasa nimempata huyu jamaa yangu, akaanza kunitajia vipengele vya Kiislamu. Akasema huyu jamaa yangu ndio amenileta kwamba nije, maana nilikuwa sijui nitasilimu vipi. Sasa swali linakuja, huyu bwana alishapata hamu siku nyingi, lakini hajui namna ya kusilimishwa na hajui amfate nani. Angekuwa amekufa kabla, huyu ni kafiri? Yeye mbele ya Mwenyezi Mungu ni Muislamu, lakini sisi kwa sababu hajatutamkia mbele yetu, tungefanya nini? Tungemzika kama sio kuwa Muislamu. Tuko pamoja? Ndio anasema hapa Imam Ghazali, anyujada, anapatikana anyujada tasdiq, inapatikana kuamini bilqalbi, kwa moyo, kabla an yantika, kabla mtu hajatamka, billisani, kwa ulimi, au yashtaghilu bil amali, au kujishughulisha na matendo, wa mata, akafa. Fahal naqulu mata mu'minan baina Allahi ta'ala, anasema naqulu mata mu'minan, tunasema kwamba yeye amekufa Muislamu, bainahu wa baina Allah, baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa hadha mimma ikhtalafa fihi, na hili jambo wanachuoni wameikhtilafiana, min sharti alqawli, kwa sharti ya tamko, litamami limani, kwamba linakamilisha imani. Yakulu hadha mata kabla al-iman, wao wanasema kwamba amekufa kabla imani. Wa huwa fasid, na hiyo ni fasid. Idh qal, tukichukua aya yakhruju minan nar, atatoka kwenye moto, man kana fi qalbihi, yule ambaye kwenye moyo wake mithqala dharratin, mithqalu dharratin min al-imani, ambaye ana chembe ya mdudu chungu ya imani. Tuko pamoja? Kwa hiyo hadithi hii inampa nguvu huyu kwamba, na sisi inatupa nguvu kwamba mtu yoyote ambaye hajatamka kalimati tauhidi la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, lakini aliamini kwa dhati kwamba hii ndiyo dini, huyu anakufa ni nini? Muislamu. Na hadithi ya Mtume kwamba atatolewa kwenye moto mtu ambaye ana chembe ya kiasi cha mdudu chungu. Huyu ana chembe ya kiasi cha mdudu chungu, huyu ana chembe kubwa. Tuko pamoja? Na kwa hili ndugu zangu, wengi katika wao siku ya Kiyama tunaweza tukashangaa tukakutana na watu ulimjua kafiri kumbe Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu mpaka leo hawaamini kuombewa dua mpaka waje waombewe na sisi. Hii ni dalili kwamba wanaamini. Tuko pamoja? Lakini si hivyo tu, bado kuna watu wanatamka kabisa, bwana, dini yenu bwana ndio dini sahihi, huku bwana tupo tu. Yaani mimi nikiliona hili nikiliona hili mimi naamini kabisa, lakini basi tu ndio hivyo. Huyu ana imani, tuko pamoja. Lakini hukumu zetu kiduniawia, duniawia tunamhukumu kwamba sio. Kwa hiyo tujiandae jamani, siku hiyo ukikutana na watu ni Waislamu usishangae. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba wa hadha qalbuhu fatihi al-imani fa kaifa yakhludu minan nar, na huyu ni mtu ambaye ana kiasi kidogo, vipi akae katika moto? Adarajatul khamis, daraja ya nne, an yasdika bilqalbi, awe mtu amesadiki kwa moyo, anakuwa amesadiki kwa moyo wake. Wa yusaiduhu minal umri mahalatu nutqi bikalimati shahadatu wa alima wujubiha walakin lam yantiku, anakuwa mtu ameamini kwa moyo, lakini kutokana na umri wake ameshindwa kupata nafasi ya kutamka shahada pamoja na kujua wajibu wake, lakini lam yantiku biha, lakini hakutaka kutamko. An yaj'ala mat'ami nutqi kal imtinai ani salati, akawa hataki kwa mfano kujizuilia kwenda kwenye sala. Naqul, anasema tunasema kwamba huwa mu'min ghairi mukhalladin minan nar, huyu atakuwa muumini lakini hatakaa milele kwenye moto. Mtu ambaye ameswadiki kwa imani yake, kwa moyo wake, wa yusaiduhu min al-umri mahalatu nutqi, kutokana na hali yake hakuna sehemu ya kutamka, bikalimatai, yani yale maneno mawili ya shahada, Wa alima, na akajua kwamba hili ni wajibu, yani ameshindwa kutamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah, lakini anajua kwamba kutamka hili ni wajibu. Maadamu ameamini, Imamu Ghazali anasema kwamba huyu mtu ni Muislamu. Tuko pamoja? Na Uislamu wake ni kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi tutamhukumu kwamba si Muislamu. Daraja ya sita anasema anyakula bilisanihi, anakuwa mtu kasema kwa ulimi wake la ilaha illallah Muhammad rasulullah, walam yasdiqu bikalbihi, lakini anakuwa hajasadiki kwa moyo wake. Yani kuna watu mfano wawili, kuna mtu hajatamka shahada lakini moyo wake unakubali, na kuna mtu katamka shahada lakini moyo wake haufanyi nini? Haukubali. Fala nashuku, anasema kwamba hatuna shaka fi anna hadha, kwamba hili fi hukmi al-akhira min al-kuffar, hakuna shaka kwamba mtu aliyetamka la ilaha illallah lakini haamini, huyu ni kafiri huko akhira. Hapa duniani sisi tutafanyaje? Tutamhukumu kama Muislamu. Wa annahu mukhalladun fi nar, na kwamba huyu atakaa motoni milele. Tuko pamoja? Wala nashuku fi annahu fi hukmi dunia, na kwamba hatuna shaka katika hukumu za dunia, alladhi yataalaku bil aimma wal wilaya min almuslimina annahu qalbuhu la yutlau alayhi, na kwamba sisi katika dunia atahukumiwa kama Muislamu kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kuona moyo wa mtu. Tuko pamoja? Na kwenye hili sisi wengi tunaoswali tukuta kama vile tunavyowacheka wale kwamba anaweza kupatikana mtu ambaye yani moyo wake ni Muislamu lakini hakutamka, huyu atakwenda peponi kwa sababu ni Muislamu. Vivyo hivyo kuna watu ni Waislamu katika maisha ya dunia lakini watakwenda motoni kwa sababu gani? Hawana imani na huo Uislamu. Tuko pamoja? Ndio anasema kwamba anakuwa ametamka kwa ulimi lakini kwa moyo hajasadiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hilo na atukinge na jambo baya kama hilo, ili tuweze kuishi salama katika maisha ya dunia. Tuko pamoja? Huyo atakaa motoni milele, lakini hukumu ya dunia itakuwa ni kwamba yeye naye ni Muislamu. Hapa tumejifunza daraja za imani. Daraja za imani kama alivyozieleza Imam Ghazali ziko sita. Daraja ya kwanza kama tulivyoona kwamba ni yule mtu ambaye amekusanya mambo matatu. Alikuwa anazungumzia mtu atakayetoka katika moto wa Jahannam. Kwa hadithi ya Bwana Mtume ni yule mwenye chembe ya imani. Huyu mwenye chembe ya imani ni yupi? Wengine wakasema kwamba awe amekusanya mambo matatu. Daraja ya kwanza awe amekusanya mambo matatu. Awe amekusanya imani moyoni na matamshi yake, lakini na vitendo vyake. Huyu ndio hatakaa motoni. Daraja ya pili, wengine wakasema akiwa ameamini moyoni na akatamka na akafanya baadhi ya mazuri, hata kama hakufanya yote, lakini na akawa amefanya madhambi makubwa, huyu hatakaa motoni milele. Tuko pamoja? Na daraja ya tatu kwamba mtu anakuwa ameamini, ametoa shahada na amefanya, ameamini na ametoa shahada kwa ulimi, lakini hana matendo mazuri. Kitendo hicho kitamtoa motoni kwa sababu. Lakini hapa wakaitilafiana wanazuoni, yuko aliyosema hapana, ili uwe muumini lazima ukusanye imani na matendo, na akatoa hadithi, akatoa aya alladhina amanu wa amilu salihati. Wengine wakasema hapana, la yakfuru ahadun illa baada juhudi lima akarra bihi, mtu akufuru bwana mpaka awe amepinga lile linalomuingiza linalomtoa katika Uislamu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ni kama hivyo, na ndio sisi mtihani huwa tunao, sawa mashekhe, kwamba katika jamii zetu unakuta ndani ya familia kuna watu wanaswali, wengine waswali, lakini wote wametamka la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Hukumu yetu kwao ni nini? Hukumu yetu wao ni Waislamu.
Tuko pamoja? Kwa sababu hatoki kwenye Uislamu isipokuwa kwa kukanusha lile linalomuingiza kwenye Uislamu. Lakini tuendelee kulinganiana kutenda yaliyokuwa mema. Tuko pamoja? Ehe. Unakumbuka kile kisa cha yule nani, yule mwanamke ambaye alimuuliza mufti wa Morocco kwamba mimi mme wangu mlevi, niliolewa alikuwa mtu mzuri yani, lakini mlevi. Nini hukumu ya kukaa na mtu mlevi? Tuko pamoja? Mufti akasema hukumu yake muombee dua ili abadilike. Tuko pamoja? Ukiangalia hukumu yenyewe ya dini, mtu akiwa fasik kuachana, lakini mufti akasema kwamba muombee hukumu yake, muombee dua. Basi yule mama akakaa, baada ya muda akamjia tena mufti akasema, mufti, nashukuru yule mtu sasa hivi kawa tabadi. Tuko pamoja? Sasa maana yake nini? Wanasema kwamba mufti angekuwa mtu wa kukurupuka, aliangalia mazingira akampa fatwa kwamba we muombee dua, na yule kwa kumwombea dua akafanya nini? Akabadilika. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo na wewe ukiwa mufti usiwe na haraka haraka. Tuko pamoja? Hakimtoi kwenye Uislamu isipokuwa kile kinachomuingiza. Daraja ya nne kwamba anakutwa mtu amesadiki kwa moyo kabla ya kutamka la ilaha illallah, anakuwa amefanya nini? Amekufa. Huyu ni Muislamu kafira, Muislamu inda Allah, na hata kaa motoni milele kwa sababu hiyo. Tuko pamoja eh? Na daraja ya tano akasema mtu ambaye ameasadiki kwa moyo lakini kutokana na mazingira hakuweza kutamka, lakini alikuwa anajua kwamba hili jambo ni wajibu, basi huyu naye anahesabika naye ni nani? Ni Muislamu mbele ya Allah. Lakini kwetu sisi kwa maadamu wa kutamka sio Muislamu. Lakini akatupa ya mwisho kwamba yule ambaye ametamka la ilaha illallah lakini moyoni hamna kitu, akasema huyu anaingia wapi? Anaingia motoni.
Kwetu ataonekana ni Muislamu.
Naam, adhana.
Naam, japo kwetu ataonekana Muislamu, lakini ataingia
Inshallah adhana.
adhana.
Sisi tulimfungisha ndoa hapa yule. Mshamsahau sasa. Tulimfungisha ndoa hapa yule bwana. Akaenda Tanga msahau. Simisa alisilimu hapa akafariki msilimu. Nyumba yake ya church.
Ah, yule alikwenda kusoma
Si ndio hao?
ndio wenyewe hao. Naam, kwa gharama kubwa msikiti adhana ameenda kutoa nje.
Haya, azana.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salatu al-qa'ima ati Muhammadan wa salatu al-fadila wa ba'athahu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka rabbi ighfir li wa liwalidayya. Allahumma inni as'aluka al-afwa fi dini wa Naam, tumeona katika somo letu la leo baina ya maneno mawili al-iman wal-islam na uchambuzi wa Imam Ghazali katika imani na Islam. Kama tulivyosema mwanzo, tunaendelea na darasa yetu. Anaendelea Imam Ghazali anasema, wakad ittafaka salaf, wamekubaliana wahenga wetu, yani wakale wale wema, ala anna al-imani yazidu wa yanqus, kwamba imani huwa inazidi na inapungua. Yazidu bitwaa, imani ya mtu huwa inazidi kwa utiifu. Yani mtu unapofanya amali njema inazidi imani, na unapoasi imani inafanya nini? Inapungua. Wayankusu bilmaasiya, na inapungua kutokana na nini? Maasiya. Anasema fa idha kana tasdiqu huwa al-imani fala yatasawwaru fihi ziyadatu wala nuqsani. Anasema ikiwa imani ni kusadiki, hivi inakujaje kwamba iwe inapungua na kuzidi? Fa aqulu, anajibu anasema asalafu huwa shuhudi al-adli. Anasema neno imani linatamkwa lina maana tatu. Al-awwal yutlaqu tasdiqu bilqalbi ala sabili itikadi. Neno imani wakati mwingine linaitwa likiwa na maana ya itikadi. Anasema kwa maana itikadi wa taklidi min ghairi kashfi, na kufuata bila kufunuliwa. Anasema hili linazidi pale aya Mungu anavyosema fazadahum imanan liyazdadu imanan ma imanihim. Mwenyezi Mungu huwa anazidisha imani juu ya imani. Sehemu ya pili anasema an yuradu bihi tasdiqi wal amal jamian, inakusudiwa kwamba imani ni pale inapokuwa kusadiki pamoja na kutenda. Inapokuwa imani ni kusadiki peke yake, inazidi na kupanda. Na wakati vile vile inapokuwa imani ni kusadiki pamoja na vitendo pale pale, anasema imani hiyo ndio ile hadithi ya Mtume SAW anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hawezi kuzini mzinifu pale anapozini akawa ni muumini. Tuko pamoja? Kuna hadithi nyingine anasema yulbasu imanu kama yulbasu alqamisu ala albadan, yani inavuliwa imani yake kama vile inavyovuliwa kanzu katika, yani pale mtu anapozini imani inakuwa hamna. Tuko pamoja? Lakini kwenye hukumu ni kwamba akimaliza zinaa akija msikitini hatumsilimishi. Tuko pamoja? La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hawezi kuzini mzinifu pile anapozini. Hii ni maana ya tatu kwamba imani ni matendo. Ina maana mtu anapokuwa hana matendo hana imani. Maana ya kwanza imani ni itikadi, hata kama matendo hamna. Lakini maana ya pili ya neno imani katika matumizi ya kisheria ni kwamba imani vile ni lazima iambatane na matendo, na ndio maana anapokosa mtu matendo mema hana imani. Tuko pamoja? Na afu akasema tatu, yazidu bitasdiqi alyaqini ala sabili alkashfi wa sadri walmushahada walbasira. Anasema hii imani sehemu ya tatu ni ile yuradu bitasdiqi alyaqini, ni ile kusadiki kwa yakini, ala sabili alkashfi, yani katika hali ambayo watu wamefunguliwa. Kwa mfano mawalii wana imani kuliko zetu sisi, mitume wana imani kuliko zetu sisi, kwa sababu wao wamefunuliwa yale ambayo sisi hatujafunuliwa. Tuko pamoja? Mtu ambaye anaweza kumuona malaika, unaweza kufanana naye imani? Hauwezi.
Tuko pamoja? Mtu ambaye anaweza kuamrisha upepo ukamsafirisha Maka akahiji na akarudi, hamwezi kufanana imani. Tuko pamoja? Huyu ni mtu ambaye ana imani. Kwa hiyo ile yakini, hao wenye yakini namna hii, hawa hatufanani imani. Imam Ghazali ametuonesha namna gani neno imani ili na sisi tuweze kupata nubdha. Tumeona imani, neno imani linavyotumika, kuna maana ya kwanza ni ile itikadi tu. Maana ya pili ni itikadi yenye kuambatana na matendo mema, na maana ya tatu ni mtu kuwa na yakini ya juu ambayo inatokana na kufunuliwa. Kwa mfano Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyofunuliwa kwenda Isra wa Miraji, imani yake ilikuwa tofauti na kabla ya kwenda. Tuko pamoja? Kenda kaiona pepo live, kaona moto wazi wazi, kaoneshwa madhambi fulani adhabu zake hivi ayanan. Kwa hiyo imani yake imetokana na kufunuliwa. Kwa hiyo iko imani namna. Kwa neno imani linapozungumzwa lina maana hizo. Imam Ghazali katika alikuwa akitufundisha hiki kitu ambacho ni muhimu sana kwetu sisi kuhusiana na imani na Islam. Wa ila huna kafal makal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.